Hassan Nasrallah, kiongozi wa Hezbollah, amesema kutakuwa na kisasi kikubwa kutokana na kuuawa kwa naibu kiongozi mwenye nguvu wa Hamas. Saleh Al-Aruri aliuawa katika shambulio la ndege isiyo na rubani huko Beirut siku ya Jumanne. Israel haijathibitisha kuwa ilihusika. Nasrallah ameelezea kifo cha Aruri kama uhalifu mkubwa na hatari ambao hautoweza kunyamaziwa. Ameongeza kuwa ikiwa Israeli itaendesha vita dhidi ya Lebanon, hakutakuwa na sehemu kwa nchi hiyo kuweza kujificha. Katika gumzo tunaangalia hali tofauti inayoweza kujitokeza katika mzozo huo wa kibinadamu unaoendelea kwa kasi. Ili kujadili hili, awali nimezungumza na Abdul Fattah Idi anayeishi nchini Iran, sambamba na Mohamed Abdurrahman, mchambuzi wa siasa za kimataifa, anayeanza kuelezea kauli hii.
Nafikiri kauli ya kiongozi wa Hezbollah inaashiria kwamba mzozo huu hivi sasa unapata kasi zaidi na kwamba mashambulio ambayo yamefanywa na Israel na yanayoendelea kufanywa na Israel huko Gaza tangu lile tukio la wapiganaji wa Hamas la Oktoba 7 kusini mwa Israel, hivi sasa Israel inautanua mzozo huu, ingawa bado hakuna taarifa zinazoashiria kwamba Israel imehusika, lakini taarifa zinazotoka huku na huko zinaelezea kwamba hii inawezekana kwamba mzozo huu hivi sasa unatoka Gaza na kuenea katika maeneo mengine na hasa kule Beirut. Hali kadhalika tusisahau kwamba huko Lebanon kumekuwa kukifanyika mashambulio ya ndege za Israel mara kadhaa katika kile kinachodaiwa ni kwamba kuvishambulia vituo au wapiganaji wa Hezbollah. Kwa hivyo kitisho bado kipo, na hasa kitisho hiki kinaongezeka zaidi kutokana na ile taarifa iliyotolewa Israel, au niseme viongozi wa Israel kuanzia wanasiasa hadi viongozi wa jeshi la nchi hiyo, kwamba kuuawa kwa kiongozi wa Hamas ambaye ni naibu mkuu wa Hamas huko Beirut siku mbili zilizopita, ambaye ni Saleh Al-Aruri, ikiwa Hamas watachukua hatua za kulipiza kisasi, basi Israel inajiandaa vilivyo kukabiliana na hali yoyote itakayotokea. Hatari iliyopo ni kwamba mzozo huu hivi sasa taratibu unazagaa, ikiwa wiki hii tulionayo mnamo tarehe 7 ya mwezi huu wa Januari itatimia miezi mitatu tokea vita hivi vianze baada ya lile tukio la Oktoba 7 mwaka jana kusini mwa Israel.
Abdul Fattah, unazungumziaje kwamba kumekuwa hofu kwamba mzozo huu huenda ukaenea, na jinsi hali ilivyo, hofu hiyo inaendelea kuongezeka mpaka sasa? Umoja wa Mataifa umehimiza kuwepo na subra, lakini mashambulio yanaendelea na watu wanazidi kufariki, hasa watoto wa Kipalestina. Je, unaona kwamba kuna suluhu?
Matumaini ya kupatikana suluhu kwa mgogoro huu ni madogo, kwa sababu njia ya msingi ya kupatikana suluhu ni kupitia chombo kikuu kinachosimamia amani, salama na suluhu ya kimataifa, yaani Umoja wa Mataifa kupitia baraza lake la usalama. Na kwa bahati mbaya, katika baraza la usalama kuna Marekani ambayo ni miongoni mwa nchi tano zenye mamlaka ya kutumia kura ya veto au turufu kuweza kuzuia azimio lolote lililokusudiwa kupitishwa na baraza la usalama. Na inajulikana kwamba tokea mzozo huu umeanza mpaka sasa hatua kadhaa zimechukuliwa na baraza la usalama kwa lengo la kutafuta njia hasa ya kusimamisha vita katika eneo la Gaza na kuwezesha misaada ya kibinadamu, madawa na huduma nyinginezo ziweze kuwafikia wananchi wa Palestina wa eneo hilo ambalo kwa takriban miaka 17 sasa limewekewa mzingiro na Israel tokea kundi la Hamas liliposhinda uchaguzi mwaka 2007 na kufanikiwa kuunda serikali ya Palestina. Sasa katika hali hii ambapo hata katika hatua ya karibuni kabisa Baraza la Usalama lilikusudia kupitisha azimio la kuweza kuruhusu misaada zaidi ingizwe Gaza na kuzuia hatua za kiuadui baina ya pande mbili, lakini Marekani ililiyeyusha azimio lile mpaka likawa halina nguvu yoyote ya kuwa na athari ya kuwezesha misaada hiyo kuingia huko, kwa sababu azimio lilitaka misaada hiyo isimamiwe moja kwa moja na Umoja wa Mataifa, lakini Marekani ikalipinga hilo kwa kutaka lazima iwe chini ya udhibiti wa Israel, na matokeo yake ni kwamba hadi sasa haijawezekana misaada inayohitajika kupelekwa Gaza.
Abdurrahman, Marekani inasadikiwa kuwa ndio yenye uwezo wa kumaliza mzozo huu. Je, Inaweza kuleta suluhu au kipi kifanyike?
Suluhu kama alivyosema Abdul Fattah inaweza tu kupatikana kwa Marekani yenyewe kuwa katika hali ambayo ya kutoelemea upande wowote. Mfano mmoja unaojitokeza ambao unalifanya tatizo hili kuwa gumu umetokea hivi siku mbili tatu tu zilizopita pale mawaziri wawili wa serikali ya mseto ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, mawaziri ambao ni wenye siasa kali za mrengo wa kulia, siasa za kizalendo, walipotoa kauli wakitoa wito kwamba Wapalestina katika Gaza wapunguzwe idadi yao, na hiyo inaashiria kwamba ni kauli ambayo ni ya kutoa wito kwamba Wapalestina waendelee kuangamizwa. Ikiwa kweli Marekani inataka kuthibitisha kwamba ni mdau ambaye anaaminika na jumuiya ya kimataifa, ni kuonyesha jumuiya ya kimataifa kwamba kweli inataka amani, na amani hiyo, suluhisho kwa hivi sasa lazima tukubali matokeo ya kihistoria. Suluhisho pekee ni kuwepo kwa dola mbili, Israel na Palestina, zitakazoweza kuishi kwa amani na chini ya misingi ya kuheshimu sheria za kimataifa.
Kwa kumalizia tu, Abdul Fattah, Israel kwa upande wake imekuwa ikisema kwamba wanaona kama vita vyao dhidi ya Hamas vitaendelea mwaka huu wote wa 2024. Je, hilo nalo litafsiriwe vipi?
Israel kama alivyotangaza waziri mkuu wake Benjamin Netanyahu hairidhiki na lolote isipokuwa mpaka ihakikishe imeliangamiza kundi la Hamas na kuhakikisha kwamba mamlaka ya uendeshaji wa eneo la Gaza hauwi tena chini ya mamlaka ya kundi la Hamas. Huo ndio msimamo ambao Netanyahu ameutangaza rasmi, na hata pamoja na kwamba Marekani imeonekana kuwa na baadhi ya kauli za kumshawishi kwamba ajaribu kuangalia uwezekano wa kusimamisha mapigano, yafanyike tena mazungumzo kuona ni jinsi gani mateka wa Israeli wanaoshikiliwa na Hamas wataweza kuachiwa kwa njia ya amani kupitia makubaliano ya pande mbili, lakini inavyoonekana msimamo ambao yeye na serikali yake ya kivita wameuchukua ni kwamba wametaka kuhakikisha kwamba kwa gharama yoyote na kwa maafa yoyote atakayotokea Gaza, lakini hawatokuwa tayari kusimamisha vita hivyo. Kwa sehemu kubwa, tukiangalia kauli hii inaashiria kwamba Israel iko tayari hata kama ni kwa gharama ya kuteketeza roho za Wapalestina wote waliosalia katika ukanda wa Gaza. Kwa kweli, kwa sehemu kubwa sana vimetoa taswira mbaya sana kwa jamii ya kimataifa, hasa kile ambacho kinazungumziwa kila siku kuhusiana na haki za binadamu, sheria za kimataifa, mamlaka ya Umoja wa Mataifa. Yote hayo katika mgogoro huu yameonekana kwamba ni vitu ambavyo vinaishia kwenye makaratasi tu na hakuna chochote ambacho kinaweza kutekelezwa kivitendo.
Ni Abdul Fattah kutoka Iran kama nilivyozungumza napo awali na Abdurrahman, mchambuzi wa siasa za kimataifa. Msikilizaji, muda umeturuhusu kuwa na haya. Msimamizi wa matangazo haya alikuwa ni Skola Kisanga, fundi mitambo ni Samba Tenzi.